Hapa ni eneo la Mwanzange Maguzoni jijini Tanga. Nyumba hii unayoiona ni nyumba ya mzee Steven Hiza. Mzee huyu naweza kusema ana historia ya tofauti na wanamuziki wengine wa dance hapa nchini Tanzania. Na Waswahili wanasema kwamba historia ni mwalimu mzuri. TBC tumefika kumtembelea mwanamuziki huyu. Ana wimbo ambao wimbo huu unaimbwa maeneo mbalimbali, iwe kwenye dhifa za kitaifa, kwenye shughuli zozote za vyama, lakini hata serikali pia huwezi kukosa kusikia wimbo huu. Mzee Hiza, shikamoo.
Marhaba mama, hujambo?
Sijambo.
Ndiyo mama.
Wimbo wako unaopigwa kwenye dhifa nyingi za kitaifa, wanaotutazama wangependa kusikia kwamba wewe ndio mtunzi na mwimbaji.
Ndiyo. Sawa, wimbo Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, pote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Asante. TBC tumefika kukutembelea hapa kwa sababu ni muda mrefu hatujakuona, hatujakusikia, tukatamani kufahamu maendeleo yako, unaendeleaje?
Maendeleo nipo bwana, lakini sasa afya yangu bado naumwaumwa sana, haswa pumu zinanipa shida sana. Sasa nashukuru mama, kama waniona wanisikia, unisaidie, maana matibabu yenyewe ni ya shida. Ukienda Bombo mpaka uwe na shilingi 10 ya daktari, 10 za magonjwa ulioandikiwa. Sasa sina chochote. Mama, unione unisikie ndugu yangu, na mimi nimalizie uhai wangu kwa usalama.
Wewe unasema unapenda sana kuimba nyimbo za kizalendo. Una wimbo wowote mwingine pamoja na kwamba unaumwa, labda umeutunga sasa hivi ama upo tu umekaa kwa sababu ya kuumwa hujatunga wimbo wowote?
Wimbo huko uliotunga wa Mama Samia, Chama cha Kimapinduzi wananchi ni ngao yetu ya Tanzania, hakuna atakayeweza baba kuivuruga sisi watoto wa Afrika, tuko macho. Mola umzidishie busara na nguvu Mama Samia na walio chini yake, umpe busara na hekima. Tanzania oye, nchi yenye amani.
Wimbo umesha urekodi?
Na rekodi bado sijaurekodi bado, sina sehemu ya kurekodi.
Kwa nini?
Tanga pa hamna studio rekodi, mpaka nije Dar es Salaam kuna kama maandalizi mpate mdao kama hivi redio imekuja itanisaidia nifike Dar es Salaam, nitashukuru.
Aha.
Hasa msaidizi mkubwa ni Mama Samia. Huyo ndio msaidizi wetu mkubwa, mpenda watu, mpenda vijana, mpenda vikundi. Sasa kama Mama Samia unanisikiliza, hebu nisaidie mimi nikarekodi wimbo wangu huko Dar es Salaam, maana sina maandalizi, sina uwezo wa kwenda huko Dar es Salaam mimi.
Kwa nini uliamua kutunga wimbo wa Mama Samia?
Wimbo niliutunga Mama Samia kwa vile muona Mama Samia anavyofanya kazi, anavyosaidia watu, anavyojenga miradi chungu zima, ndio nikaona hebu nimtunge huyu mama na mimi ndio hivyo, nikawa njiani nikautunga huu wimbo.
Labda Mzee Hiza, ni kitu gani ambacho ungekitamani sasa katika umri wako huu na bado una nguvu, japokuwa unasema unasumbuliwa na maradhi, lakini una uwezo wa kuimba, kitu gani unakitamani?
Kitu zamani bwana, natamani kama Mama Samia hivi safari zake anazotembelea, huwa anachukua wasanii wenzangu wengine. Sasa ningemuomba Mama Samia kama kuna uwezo, safari zake zote na mimi anichukue, wimbo wangu ukipigwa kule kwenye sherehe, kumbe mwenyewe nipo naonekana na binadamu na mimi nipo hai jamani.
Mzee Hiza, tunakushukuru sana, tunakutakia afya njema.
Ndio. Sawa.
TBC tutakutembelea tena kwa wakati mwingine.
Ndio.
Asante kwa muda wako.
Nashukuru TBC kwa kunitembelea, nashukuru sana. Mzidi kunitembelea TBC.
Haya, asante sana.